Naongea na mtu?
Yes.
Ehe, baba wewe. Utaenda kwako lini? Wewe unasema ni mtu. Mtu saizi yupo kwake kama vile si mimi nilivyo kwangu.
Yaani shemeji, unajua unachokizungumza wewe nahisi hujakifikiria. Yaani kama vile unatamka tu, unatoa ni maneno. Swala la mimi kutoka hapa, naomba umuulize mume wako. Ndio atakuwa na majibu sahihi ya kukuambia, sio mimi.
Kama mume wangu mimi ashaniachia madaraka mimi kuhusu wewe. Kwa hiyo kama unasema nimuulize mume wangu, hapo unajidanganya. Umenisikia? Mimi sasa ndo natoa maamuzi. Au nataka nikufukuze? Sasa kwa kuwa sitaki mimi nikufukuze kwa muda huu, naingia ndani nachukua hela nakupa uende sokoni. Nadhani umenielewa.
Euno bino taiki kama ndamulenjala tamucho chwa soka. Nuchu ntonga mangumi anu ya bengeli ya tangalwa yo na anu ashile o batu bankubatale wana amona amwa ino ichano. Uno mone batu bale bakime wazete tato kyonge. Anu ale hetu. Ucho kubakanyomba kalwa ina niletwa mbuka. Mashipo mashipo nte balokinga.
Huyu Mungu wa Eliya aoni ninavyolia, amani pande kwa mlima.
Maisha sasa hivi
Kama wangu sielewi unajua. Yaani hapa sijui mtu akimbilia uende ukalime. Mimi yani ukichomoa mfuko hapa, yani ni mchanga mtupu unatoka huko.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa natakiwa tuende kwenye nyanya.
Kwenye nyanya?
Tukalime.
Sasa unajua nyanya ni vizuri. Sema sasa umwagiliaji sasa pale.
Ndio sawa, lakini unajua kila kitu ni uvumilivu.
Ah, mwanangu uvumilivu wewe nyanya hapana mwanangu. Labda kidogo.
Yule jamaa
Block yani.
Mambo ni aje bado?
Fresh up bro. Blaze. Shikamoo.
Mambo ni aje?
Blaza shikamoo.
Safi, uko poa?
Ndio.
Na wewe?
Blaze. Samahani ile. Yaani blaza ukituona hapa tulipo yani tuna wiki hatujala bro, yani huwezi amini.
Na wiki ya mjala.
Yani ndo
kwa pigo gani sasa?
Bro, sisi hapa hatuna kazi. Isitoshe hatuna hata mia mfukoni.
Yaani kazi mnapiga tu misele mtaani nini, hamna kazi, hamna chochote, kuna deki mpaka sasa hivi hamjapata chakula. Mwanangu inakuwaje? Hiyo sio pigo za maana unajua.
Ni vile kutafuta kazi imekuwa na nini ni vigumu sana kaka.
Ni kweli.
Sasa sikilizeni, mimi nawapa kazi. Mko tayari?
Tupo tayari.
Kweli?
Kweli.
Sasa ina noma, lakini ngoja niwachikishie nini. Unajua wanangu nyinyi mmekaa kizembe sana unajua. Wanangu mmekaa kizembe kwa sababu mbona hapa watu ni wengi mitaani hapa, nyumba ni nyingi, mnashindwa kutengeneza mazingira. Mimi enzi zangu mimi nilikuwa naua, yani siwezi kuona hela hivi hivi. Mnashindwa kupiga kazi hapa, manyumba yote haya madirisha kwa waziwazi, hapa mnashindwa kurukaruka viwanja hapa inakuwaje? Madirisha wanaweka wazi watu nani hawa mama au nyinyi mnashinda vikoba hivi mnavamia pande zile. Kwenye vikoba pale wamekaa kikundi unawaambia oya. Mimi kenzi zangu nilikuwa naua madogo, nilikuwa naua. Yani kwanza nilikuwa sioni, sio yani mwanangu, nilikuwa nawaka. Kusidi nilikuwa sioni mara mbili hela wewe. Chekisheni wanangu, haya ni maisha, mtakuja kuolewa. Yaani maisha wanangu. Nyie mkiwa na shida nini? Chekisheni mimi nitawapa hela yani mnayotaka, au sio?
Haina
Nyie mnazuka maskani pale.
Tutaifanyia kazi hilo kaka.
Pamoja pamoja.
Yuzo. Hivi ni bahati ya kwetu au tunaota?
Kwa hiyo ukichanganya hizi mbili 20,000.
Baba ndio hiyo umeshaiona nyekundu nyekundu.
Dakika chache tu 20,000. Subiri kwanza. Huyu jamaa mdogo wake tunahangaika na subiri kwanza niweke na mimi. Mdogo wake tunahangaika naye kwenye hizi kazi. Hapa situsikie bwana.
Ameshaenda bwana.
Mdogo wake tunahangaika naye kwenye hizi kazi. Sasa hivi kwa nini yule James naye asimuombe kakake kama hivi tunavyoomba hapa? Na tumetumia lugha hivi, ushaona mtu wiki aja.
Baba, kama kujishusha. Tumejishusha. Sasa ni hivi. Mimi naona mpaka huyu jamaa James anateseka. Na hapa katikati kuna kitu.
Ule naye atakuwa anajiendekeza bwana. Wewe kuomba kidogo tu kama hivi sasa yeye ndugu familia. Yaani ule ni undugu wa damu ambao akimuomba hata nani hata buku anaweza akampa 20,000.
Yuzo hivi nimekumbuka. Unajua watu wenye pesa Huwa kumsaidia ndugu yake wa damu na huwa ni vigumu sana. Afadhali amsaidie rafiki kama jinsi alivyotusaidia sisi.
Ah, hilo siamini.
Ipo.
Siamini ndugu yangu, wewe nenda ukanunue visheti tu hapo. Mimi sibidi niende kwa manani. Ah, oa.
Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe mwenyewe unajua kiasi gani ninavyokupenda na kiasi gani tunavyopendana mimi na wewe. Kwa hiyo siwezi nikashindwa kukutimizia lile jambo ambalo unalohitaji wewe. Ni lazima nilitimize kwa wakati kwa sababu wewe ni mwandani wangu. Nyonga mkali yaini hali habibi. Unaona? Kwa hiyo sasa kuhusiana kile kiasi ambacho ulichokisema, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Umesema kiasi gani? 200,000. Sawa basi haina tatizo. Ni hivi, nisikilize mpenzi wangu, sawa? Mimi ni mwanaume, si ndio hivyo? Mimi ni mwanaume. Hilo swala mimi haina shida, nitalikamilisha. Yaani kwa muda ambao unauhitaji wewe, hiyo 200,000 mimi nitakutumia. Alafu pia isitoshe hapa mimi nipo na meneja wangu, si ndio hivyo? Au nimpe simu uongee naye. Sasa ni hivi baby, mimi nitalikamilisha hilo jambo kwa wakati bila shida yoyote. Nitakutumia hiyo 200,000 na utafanya mambo yako, ila kikubwa tu mimi nakuomba uje. Alo. Alo. Unakataje simu sasa?
Bombasi. Unajua hapo sisi wanaume ndo huwa tunakosea. Jambo la kwanza huwa tunajifanya kila kitu tunaweza. Alafu jambo la pili tunapenda sana sifa. Just imagine kitu hapa. Tunafanya kazi na wewe. Mshahara wako haufiki hata 30,000. Mwanamke anakuomba 200,000. Nguo ulizozivaa uje uchangize kwenye hiyo 30,000 hazijafika hata 50. Unaenda wapi rafiki yangu? Oikyo ulese lubili wake nlomo. Usitake sifa, ikiwa huna mwambie sina. Lakini hali ya kusema kuwa nitakufanyia hivi hadi zinakuwa nyingi, hapo ndo huwa mnasababisha mapenzi yanakuja kuonekana ni mabaya. Kesho kesho kutwa atakuomba, utasema hujapata, atasema wewe ni msaliti, wewe ni muongo. Lakini ikiwa ulimwambia ukweli mimi sina, atajua namna gani vipi ya kufanya ili kwamba hapate. Na ikiwa ni mtu ambaye anakupenda, atavumiliana na hali yako. Kwa nini usimwambie dhahiri hali yako ya maisha jinsi ilivyo? Tunajuana hapa, kupata tu 10,000. Tokyo bunjwa hata obo mwenu mboka huko.
James, hebu hayo mambo tuachane nayo, si ndio hivyo? Unajua wanasema siku zote kwamba usilojua sasa unasikuagiza. Mimi sijai kukuona na mwanamke hata siku hii, hata siku moja. Au una mapungufu wewe.
Ni sawa, umeuliza vizuri. Mimi najua unaweza ukamjaji mtu kulingana na unavyomuona, lakini ukashindwa kujua kilichoko ndani ya moyo wake ikiwa hujamuuliza huyo mtu. Na kwa kuwa umeniuliza mimi nitakujibu.
Basi au tuachane nayo, si ndio hivyo? Vipi shemeji yako anaendeleaje? Mzima wa afya?
Sasa mbona kama vile sikuelewi? Mimi shemeji yangu ni mzima kweli. Na namshukuru Mungu kwa sababu shemeji anatupenda, anatujali sisi kama wanafamilia na sisi tunampenda pia. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa na mazungumzo mengi kuhusiana na shemeji yangu kwa sababu namkubali sana.
Sasa mimi hapo hapo kuna kitu kimoja ambacho nimekihifadhi hapa kwenye nafsi yangu mimi kama Bombasi magari mazito.
AKA Yuda Iscariot.
Iscariot. Siwezi nikakwambia hata siku hii kwa sababu nina siri nzito sana yule shemeji yako.
Sasa wewe ndugu yangu utakuwa ni mnafiki. Wewe una siri nzito kuhusiana na shemeji yangu.
Ndio.
Na uwezo ukaniambia. Mimi nadhani usingesema hata kusema kama ni hivyo. Kwa sababu utanifanya niwe na maswali mengi ya kujiuliza. Hebu naomba uniambie kama rafiki nijue, kwa sababu yule ni shemeji yangu, anatupenda, anatujali. Labda kuna watu wana mpango mbaya juu yake.
James, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Acha iwe hivyo, acha iwe hivyo unafiki. Ila kwa kuwa mimi nimeshakwambia kwamba nina siri nzito sana kuhusiana na shemeji yako, elewa hivyo ninayo. Ila siwezi
Shemeji yangu bana, mimi namwamini. Shemeji yangu namthamini. Na ikiwa kuna kitu ambacho unakijua kuhusiana na shemeji lazima uniambie.
Siwezi nikakwambia kwa Sababu ni siri ambayo ipo ndani ya nafsi yangu, siku ikifika nitakwambia. James.
Au waema vipi?
Ah, ndio nimekataa, sikwambii baba yangu, sikwambii, hiyo ni siri.
Okra baba, speed na mishuti.
Yaani kazi ambayo anaotoa yeye. Yaani kwa kazi ambayo alotoa na ile ametoa ndogo afu anakuambia ile kazi ni nyepesi kabisa.
Yuzo.
Yaani watu bwana.
Unajua sisi binadamu ndio tulivyo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa kwenye nafsi yangu nimehifadhi vitu vingi sana. Nina siri ambayo ni ya muda mrefu sana inakaa na nifuta ndani ya nafsi yangu.
Wewe bwana wewe.
Mpaka nashindwa yani nifanyeje, yani kadri ya siku zinavyoenda zinasonga mbele, siri hiyo inazidi kwenda inafanyaje, inaongezeka.
Yaani sijakuelewa sasa hapo. Yaani siri ya yaje?
Na siri hiyo inahusiana na James.
Yaani James?
James huyu rafiki yetu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevishuhudia kwa macho yangu mawili na masikio yangu nikasikia.
Sasa we ni siri gani hiyo ambayo kabisa eh? Nipe vitu hivyo.
Yaani Yuzo, unajua hiyo siri nikisema nikupe hiyo siri. Ah, nahisi kwamba haitokaa kwenye nafsi yako. Lazima utaisambaza tu, utaisambaza tu, utaisambaza.
Yaani kwa uniamini mimi leo, si ndio?
Ah, mimi nakuamini.
Yaani muda wote.
Oi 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 James, James.
Oh baba. James, James,
Inakuwaje?
James wa James.
mwamba wa Gadugu.
Eh bwana, vipi harakati?
Ah, fresh tu ndugu yangu.
Leo mjaingia kazini?
Ah, mwanangu leo hatujaingia kazini.
Yaani ukisikia kibarua kimeota nyasi, ndio hii hapa ya leo.
Ndio hii ya baba hii.
Wa, yani kimeshaota nyasi tayari.
Yaani tayari na mizizi, afu mbona uonekani ndugu yangu? Au unatutenga baba?
Bana, maisha ni magumu sana.
Sasa Yuzo, kabla kusema maisha ni magumu, njoo kwanza ukae kwanza.
Wewe maisha magumu. Baba.
Mimi kukaa sio shida ndugu yangu, sema tu mida ya kutafuta kazi ndo hii hapa.
Unaona?
Au sio?
Ini lishimo ndani niyo mabala bino niyo ronda te barua. Na barua tamucho shikana musile tu mile bya.
Bwana
Baba, ndo sisi tulivyo hapo.
Minyako ya kile omo mpaka bwana kabisa.
Ni hatari sana.
James wa James.
Ina Ivan.
Mwamba wa Gadugu.
Bwana James, huonekani siku hizi ndugu yangu.
Na
Tatizo nini? Umepotea.
Kiukweli ndugu yangu, labda nikwambie. Mimi siku hizi tani zangu, yani safari zangu nyingi zinakuwa ni za porini kutafuta kazi. Nishimo seba meswe tebo nyonyi o iseba meswe mara ni nipate barua ili minina. Nina osili minina. Yani etero lusuku bino. Kama leo mmeniona kwa sababu sijaenda kazini. Nilikuwa nimechukua jembe la watu wamekuja kulichukua.
Oh.
Nilikuwa nimeazima jembe wakaja kulichukua. Ya atoma nasi banzenge bino bimbomo.
Sasa James, unajua mimi nakubaliki sana. Na tukikaaga hivi najua lazima ulete mambo yako yale ya moto moto. Yaani unajua nini basi? Huyu jamaa toka aanze kuhadisia stori zake hajawaga kumaliza, unakumbuka wewe?
Mimi nakumbuka.
Mara mwisho kule bondeni kwenye ile kazi ya mawe ile. Yaani ulituacha njia panda, mwisho wa siku kafukuzwa kibarua chenyewe. Sasa vipi leo utumalizie?
Mombe gelecha. Benu na kyombi wante mivi yala mose ase ano sebene bene chimusa. Bisambo bya mtu yucho senam.
Tunacheka tunafurahi ndugu yangu.
Mwanzo ni vile tena kwa ni mwilelela mwangalo sawa ta ole problem bana. Mimi nadhani nitawamalizia. Nitawaambia kila kitu kwa uwazi tena kwa undani zaidi. Hivi kila lusuku ni mumubwela na ula tobile msahau witinda nibo walwandikwa na mababu. Ile ilikuwaga ni habari tena ilikuwaga ni taarifa kuhusiana na maisha yangu. Tena kiundani zaidi.
We, maisha yako wewe James.
Yes. Ina maana kwamba yule mzee niliowaambia mimi aliyekuwaga na mali ndo marehemu baba yangu. Itata wabota ini. Na ulo nibo mwadisia disia nibo mara alosababisha bino mara eta bino ibwa mkubwa ndo bla zangu Tito.
Yaani Tito.
Tito. Na atoma ni mumbwela maisha malonda mana. Ni atoma ishi na batu byangene. Ele byangene zaidi. Na itegemea etu ya mtu. Ele etu ya sona manga.
Ni kweli sana.
Ina maana kwamba unaweza ukatamani kitu cha mtu.
Kile kitu ukashindwa kukipata kwa sababu ni cha mtu mwingine. Kweli. Lakini ukipambana kwa nguvu yako una uwezekano wa kufaulu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa James, unajua umetuhadisia. Sasa wewe ni nani aliyokuhadisia hii story wakati wewe ulikuwa bado mtoto mdogo?
Hapo sasa. Mimi ngoja nikwambie, marehemu baba alikuwa na rafiki yake mmoja.
Sio unabaki hivyo, unacheka kwanza, unatabasamu, unachangamka. Umeelewa? Eh? Maana najua siku zote wanasema eti dalili ya mvua ni mawingu. Na dalili ya mtu mzima kuja kuwa mbaya inaanza kwenye utoto. Na mimi wewe ni mtoto mzuri sana. Umeelewa? Tena sana. Licha ya kwamba ni vitu vingapi ambavyo unavipitia, changamoto ngapi unapitia kwa umri wako, lakini nahisi Mungu atakusaidia tu na Mungu atakuona. James, ningeomba unisikilize vizuri. Usige tabia za kakaako. Kakaako aga ana tabia mbaya sana. Tena sana. Yaani mpaka kufikia leo rafiki yangu mimi simuoni. Simuoni tena rafiki yangu bila macho yangu mimi. Matendo ya Tito pia yalichangia babako kutoweka mapema. Kwa sababu kulikuwa muda mimi mwenyewe hata nilikuwa mbali, kulikuwa baadhi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nikishuhudia kwa macho yangu. Akiambiwa anashindwa kumsikiliza babake. Umesikia James? Kifo cha mama yako ni kifo ambacho kilichoumiza mioyo ya watu wengi sana. Ni kifo ambacho kilifanya watu wengi zaidi sana pia kujuta. Maana angali alikuacha ukiwa bado mbichi, ukiwa bado mtoto mchanga sana. Huku kila mtu akiwa na maswali mengi na kujiuliza ni namna gani ambavyo utakavyokomaa. Akamwachia babako. Babako ndiye akachukua zaidi sana nini hiyo ya kukulea. Lakini tena kwa bahati mbaya leo baba hayupo. Hatunaye tena kwenye dunia hii. Ila yote na yote siwezi nikamlaumu mtu yoyote. Licha ya yote pia ni mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu asingeliweza kusema eti baba aende, asingeenda. Tutaendelea zaidi pia kumshukuru Mungu na kukuombea ili Mungu azidi kukulinda mpaka pale ambapo utakapokuja kutimiza ndoto za baba na mama.
Pole sana ndugu yangu. Shapoa. Yuzo. Nilikwambia nina siri nzito sana ndani ya nafsi yangu. Na siri hiyo nikakwambia inahusiana na James au kaka yake. Sasa kwa kuficha ficha mimi ngoja niitoe tu. Kwa sababu nimekaa nayo muda mrefu sana ndani ya nafsi yangu. Tito ameoa.
Hakuna mtu asiyojua hilo.
Ndio. Na kama Tito amefikia kwa hatua kuoa, pale hajaoa. Sawa? Yule mwanamke alichokifata pale nyumbani kwa kina Tito, kwa kina James, kafata pesa, kafata mali, kafata viwanja, kafata majumba. Na huo ni mpango ambao ulikuwa umeshapangwa na mama yake na nani na yule mwanamke. Niliona kwa macho yangu haya mawili na masikio yangu mawili, nikasikia na nikaona, nikashuhudia kwamba yule mama yule anampa ushauri mtoto wake kwamba aende kuolewa pale kwa ajili ya kufata mali, pesa, viwanja, majumba.
Huyu Mungu wa Eliya aoni ninavyolia, amani pande kwa mlima niweze kulia, ndo ajue ninaumia. Nimeshajaribu kila kona kutafuta, ila sijaona kinachoniumiza sana. Hata hela sadaka sina, nafanya kazi kila itwapo leo, mitaani nimekuwa kero, kinachoniumiza sana siyafiki. Ulisema tukwite, tukwite katika mihangaiko yetu, tukwite
Oh, yeah.
katika mihangaiko yake, katika
Onekana kwa kila mmoja wanaokutafuta kwa bidii wako.
mihangaiko yake, katika mihangaiko yake, katika
Onekana Baba, onekana,
Kukata tamaa baba ni udhaifu mkubwa sana. Kukata tamaa baba ni udhaifu mkubwa.